Baada ya kipindi kirefu cha uchaguzi, Wakenya wanakumbana na changamoto nyingine. Katika mtaa wa Roysambu jijini Nairobi, Anthony Ndegwa ni mmoja wa wale wanaoendelea kusukuma gurudumu la maisha licha ya changamoto hizo.
Kama ni hapa mtaani unapata gharama ya maisha, kama ni vitu za kutumia hapa nyumbani zimekuwa gharama imepanda juu.
Aidha, Ndegwa amelalamikia kupanda maradufu kwa baadhi ya vitu muhimu ikiwemo kodi ya nyumba.
Rent wameongeza ongeza kidogo takriban 2,000 hivi kwa rent.
Sasa hivi mnalipa ngapi?
Sasa hii tunalipa 17,000.
Na masaibu yake hayaishii hapo, kwani gharama ya stima imekuwa kitendawili.
Consumption kwa saa iko juu cause nikilinganisha na December, November, October nilikuwa natumia 1,000 kwa mwezi, lakini sasa hii napata natumia 1,700, 1,500.
Katika soko la Ngara jijini Nairobi, Mary Wanjiku analalama kuhusu kupungua kwa biashara. Aidha, mfanyabiashara huyu amelazimika kupitisha mzigo wa gharama hiyo kwa wateja wake.
Kilo moja nyanya tulikuwa tunauza na 70, tunauza na 80. Sahii tunauza na 100. Customers wameeffectiwa sana ka last, tuseme kitu ka last year ama the years that were there before. Customers walikuwa na flock. They used to come and buy in bulk. But for now unapata customer anakuja tu na ile budget kamili kabisa, anakuja ananunua kitu moja moja.
Ukosefu wa vyakula muhimu umechangiwa pakubwa na athari za kiangazi humo nchini, jambo ambalo limeathiri pakubwa shughuli za kilimo. Wiki jana, tume ya kudhibiti kawi ERC ilitangaza bei mpya za mafuta zilizopandishwa kwa takriban shilingi 2 kwa lita moja ya petroli, dizeli na mafuta taa. Ni hali hii ambayo sasa inawakosesha Anthony na Mary usingizi, huku gharama ya maisha ikiendelea kupanda kila uchao. Na iwapo hali haitabadilika hivi karibuni, baadhi wameapa kupunguza bajeti zao ili kujikimu.
Zingine pia kama sukari imepanda kiasi, so unapata pia kwa nyumba vitu mingi una have kusacrifice. Kama ni lunch unapika supper chakula itatosha mpaka lunch time, ama sometimes you una forgo lunch, you eat a heavy, heavy breakfast na heavy supper.
Dennis Otieno, Citizen Nipashe.